Kile kijeneza tulikuwa bado tuko nacho tulichopewa kule. Tukakitua chini, mimi nikaona ni kadogo, nikawa nimeweka mezani. Hivyo nikakaa, baadaye wale funza wakawa wanatoka mpaka wanakuwa wengi, na aliniambia wanavyotoka wale funza niwe na wazoa. Wakiwa wengi na wazoa na waweka kwenye begi, afu nafunga begi juu. Kwa ikabidi nimpigie yule mganga kule.
Aliyowapa unani?
Ya aliyetupa hivyo vitu. Nikamwambia mbona hizi pesa ziko hivi?
E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa X Plus? Tupo na mwanadada ambaye ana mkasa, lakini story ambayo yeye alipitia kwa waganga kutafuta pesa za kishirikina, pesa za majini. Tupo naye hapa, aliwezaje kwenda kwa waganga vile vile kutafuta utajiri wa pesa za kishirikina za waganga, lakini ana historia nzito kidogo ambayo anatuelezea kwamba mume wake alishai kulala kwenye jeneza na akabadilika kuwa funza. Tutakwenda kupiga naye mawili matatu, lakini kwanza kabisa nitake kumfahamu jina lake ili na wewe uweze kumfahamu. Dada, habari yako?
Salama.
Pole kwanza kwa mkasa ambao umeupitia, na tuko hapa kwa ajili ya kujua na mtu anayekutazama aweze kujua mkasa uliopitia wewe, mkasa mzito kabisa.
Kwanza napenda kujitambulisha majina yangu. Naitwa Ana.
Ndio.
Yaani ni historia ndefu kidogo.
Ndio, tushare pamoja hiyo story, tushare pamoja na mtazamaji anayekutazama, lakini asiache kusubscribe, kulike vile vile na kudondosha comment ambayo itakuwa ni moja ya maoni. Karibu.
Naanza na hapo awali maisha yangu ya kabla.
Ndio.
Mimi kabla nilikuwa naishi na mume wangu. Na tulikuwa tunaishi chumba kimoja. Lakini tulikuwa tuna maisha magumu sana. Yaani kiasi kwamba mimi yale maisha yani yakawa yananiboa, yananikera.
Maisha ya umaskini,
Yakawa yananikera pia. Hata mume wangu nikawa najaribu kuongea naye na yeye pia akawa ananiambia, mke wangu hata mimi pia maisha haya nimeyachoka sana.
yaani maisha ambayo mlikuwa mnaishi maisha ya shida,
Ya unakuta kwa siku tumekunywa tu uji basi hivyo tu. Kwa hiyo ikawa inafanya sisi tunapitia tunaona kama maisha ni magumu zaidi.
maisha ya kunywa uji. Ni kweli ni magumu kiuhalisia, Mtanzania kunywa uji na ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, ni maisha ya shida kidogo. Kwa hiyo mume wako kipindi hicho alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anazungusha maji.
Maji.
Yeah.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio, alikuwa anazungusha maji. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mara akirudi, karudi na 1000 ndo niliyopata mke wangu. Karudi na 500, 2000, hivyo maisha yakawa yanazidi kwenda mbele. Lakini yale maisha na maisha hapa Dar es Salaam nafahamu fika ni maisha magumu sana.
Ndio, maisha ya Dar es Salaam kuishi kwa 1000 ni ngumu kidogo. Na mlikuwa mmepanga?
Ya, na tulikuwa tumepanga hapo kodi na tubidi, bado sisi hatujala, hatujavaa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa inasababisha mimi yani ninachoka, afu mume wangu naye pia anachoka. Mimi ikafikia siku nikamshauri mume wangu. Tukashauriana kwamba twende kwa mganga. Tulianza na hapa Tanzania kwenda kwa waganga, lakini waganga wa Tanzania hapa wachache sana, ila hapa sio waaminifu, ni waongo tu.
Sio waaminifu kwamba mlipita sehemu mlishatapeliwa.
Ya, unakuta mnaenda sehemu fulani, mganga anawaambia mkafanye hiki, mkafanye hiki, mwisho wa siku unakuwa ni uongo. Yeah. Kwa hiyo tumezunguka sana hapa Tanzania bila mafanikio. Yaani na tumeenda kwa mfano Arusha wapi, yani mikoani. Tumeenda mikoani sana lakini bila mafanikio yoyote, mpaka ikafikia stage tukafikiria kwenda Kongo.
Ndio.
Ya, kwa sababu tulikuwa tunasikiaga tu huko Kongo nini nini.
Uhakika.
Ya. Tukafikiria mimi na mume wangu kwamba tutafute pesa tuende wapi?
Kwenda Kongo
Tuende Kongo.
kuwatafuta waganga kwa ajili ya kutafuta utajiri.
Ya, tuende Kongo. Baada ya hapo mimi na mume wangu tukajichanga changa, tukajichanga changa. Mimi muda mwingine nikawa namtoroka mume wangu, naenda huko nafanya vikazi vikazi huko, ili mradi tu ipatikane pesa ya kuendea huko Kongo.
Huko Kongo.
Kwa siku zikawa zinazidi kwenda hivyo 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 mpaka pesa ilivyopatikana.
Tukatoka mimi na mume wangu tukaenda mpaka Kongo. Ilituwia vigumu kidogo kwa sababu mimi na mume wangu wote tulikuwa hatujasoma. Kwa hiyo yeah.
Nchi za nje. Na nyie kwa connection ya Kongo mlipata kwa nani kwamba kule huenda mkafanikiwa?
Mimi nilikuwa na majirani zangu pale, unajua wanawake mkikaa stori zinakuwa ni nyingi. Unakuta Kongo iko hivi na hivi, Kongo iko hivi na hivi. Mimi nikawa naona kumbe Kongo kuna maisha rahisi eh.
Kongo kuna vumbi la Kongo.
Yeah, nikawa naona kumbe Kongo kuna uwepesi wa maisha. Kwani tusiende huko mimi na mume wangu afu tunateseka hivi?
Ndio.
Ya, kwa nikashawishika hivyo mpaka kufikia kumshauri mume wangu. Kwa hivyo tumeenda huko, lakini na penye tulipita njia za magendo mpaka kufika.
Mkutumia ile kukata si passport, muwe na vibali, ID labda.
Hapana, tukupita, tulipita tu njia za panya panya mpaka kufika huko. Tumefika huko bado kuelewana na watu ikawa ni vigumu kidogo kutokana na lugha. Sisi hatujasoma, hatuelewi hata Kiingereza wala nini, kwamba mtu mtaongea hata English labda ueleze kuelewana na mtu yoyote.
Na mliandaa kiasi gani ambacho kiliwasababisha mpaka mfike kule, budget ambayo mlikuwa mmeiandaa kwa kipindi hicho,
Tuseme kama milioni 2.5 hivi
ambayo mlikuwa tayari mmeiandaa kwa ajili ya kwenda huko?
kwa ajili ya kwenda huko. Yeah. Tulikuwa hatuna ile imani ya kusema kwamba tutafanikiwa, tulikuwa tunaenda tu kama kuenda. Mpaka tunaenda huko, lakini tulifanikiwa kufika salama mpaka wale waliotuvusha pale nini mpaka kutufikisha huko. Tulijaribu kuwapa kiasi cha pesa, lakini hawakutuchaji pesa nyingi sana. Nadhani walituona hata sisi wenyewe hatuna pesa. Kwa hiyo tukafika huko, tulipofika huko tukakutana na mtu anajua Kiswahili. Tukamuelezea kwamba sisi tuna shida hii na hii. Kwanza yule mtu aliniambia, niambieni shida yenu yoyote, maana nyinyi mnaonekana sio wa Tanzania, sio watu wa Kongo.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwa wewe unayefuatilia hii story ya dada yetu, story ambayo alikwenda kwa mganga huko Kongo lakini akafanikiwa, lakini tutakwenda kujua mambo mengi na matukio ambayo kama changamoto amekutana nayo ambayo atatusimulia. Hii ni XPlus. Kikubwa zaidi kupata story kama hizi unatakiwa usubscribe channel yetu ili kupata matukio na hadithi kama hizi kwa ajili ya kujifunza katika maisha. Kwa hiyo huyo mtu ilikuwaje?
Huyo mtu akaniambia mimi naweza nikawasaidia kwa sababu kuna mtaalamu namfahamu. Sisi tukamshukuru sana yule mtu, akasema na msinilipe kiasi chochote mpaka mtakapofanikiwa.
Yaani huyo ina maana nyie mmetoka Tanzania mpaka huko Kongo, lakini hamjui mnaenda kwa nani, mnaenda kuuliza.
Ya, tulikuwa hatuelewi, ni kama Mungu tu tuseme tu mpaka kukutana na huyo mtu.
Hamkuogopa mnaweza mkauliwa jamani, nchi za watu?
Yani tulikuwa na maisha magumu kiasi kwamba hata hizo akili za kuwaza hayo mambo hazikuwepo kabisa, ndugu mwandishi. Kwa mpaka tumefika huko tukakutana na huyo mtu akatupeleka kwa mtaalamu. Alivyotupeleka, yani ukiangalia hata mazingira yake yule mtu ni mazuri, huwezi kusema labda ana mambo kama hayo. Ya, tukaenda mpaka kwa huyo mtaalamu, tukafika, tulimkuta, tunashukuru Mungu tulimkuta. Akatukaribisha na alikuwa anafahamiana na yule kaka.
Ndio.
Ya, alikuwa anafahamiana na yule kaka. Kwa alitukaribisha vizuri sana. Pia akatutambulisha kwamba sisi tunatoka Tanzania, ingawa sisi tulikuwa hatuwezi kuelewana naye kwa sababu ya yeye alikuwa anaongea Kikongo tu. Kwa yule ndo akawa anaongea na tafsiri hivyo tu mpaka sisi tunafanikiwa, lakini alitukubalia, lakini akatupa masharti.
Huyo nani mganga?
Ya, alitukubalia kwamba pesa tutapata na kwake hamna linaloshindikana, lakini kwa masharti, na hayo masharti kama tutaweza kuyazingatia, pesa tutakuwa nazo tu.
Ndio.
Mimi na mume wangu tukatazamana, tukasema tumekubali bila kujua ni masharti gani. Kitu cha kwanza ambacho alituambia kama atatupatia hiyo dawa ya sisi kupata pesa, kama atatupatia, cha kwanza tunatoka Kongo mpaka kufika Tanzania, Tusiongee na mtu yeyote. Tusiongee na mtu yoyote.
Yoyote.
Hilo sharti lilikuwa sharti la kwanza. Yaani haijalishi ni nani, kuna jambo gani, litokee la dharura gani. Sharti usiongee na mtu yoyote. Alafu kingine alichotuambia ni kwamba tukishafika nyumbani, kwanza njiani tusiongee na mtu yoyote, tukishafika nyumbani lakini tukalale kwenye jeneza. Akatukabidhi na kitu kama kajeneza kadogo sana, yani ni kadogo ambako yani hata nikiongelea hii simu yangu hii ni kubwa kabisa.
Ndio.
Yeah. Yani ni kadogo kama pete. Tukakachukua kale ukikaangalia ni kama kajeneza. Akasema mtaenda mtakaa ndani ya hili jeneza. Sasa mimi nikaliangalia kwa haraka haraka, tutakaa vipi? Lakini sikutaka kuuliza sana kwa sababu nilikuwa nina shauku ya pesa. Nikalipokea. Sasa tukamwaga pale, tulikuwa tumekaa kama wiki mbili hivi pale pale kwake. Ya, ikabidi yule ambaye ni anaelewa Kiswahili atusindikize. Katusindikiza mpaka kutuvusha wapi mpakani. Hapo sisi tuna sharti tukumbuke la kuto kuongea na mtu yoyote.
Yaani mmeambiwa msiongee na mtu yoyote.
Ya, kwa njiani, yani barabarani kote huko tukatembea kama mabubu. Yani kifupi tulitia huruma sana. Unajua kuigiza bubu ni kazi kwa mtu uliyezoea kuongea.
Ni kweli utajiona tu, nipe maji.
Ya, unakuta kwenye, kwa mfano kama kwenye daladala, zile purukushani za kwenye daladala zile ili mpaka kufika nyumbani. Konda ni msumbufu, unakuta hivyo. Yani sasa kujifanya bubu yani ilituia vigumu sana.
Itabidi muwe wakali sasa.
Ya, yani kuigiza kama bubu, lakini kwa kuwa tuna shida ilibidi tuvumiliane nayo matatizo yote. Konda tunampa nauli, kumbe anataka anatuambia nauli ndogo, sasa kumjibu.
Sio.
Ya, na pesa tulikuwa tumebakiwa nazo kidogo.
Kwa unapiga tu.
Kwa tukawa tunamwambia tu hivyo kibubububu mpaka yule konda tukashindwa kuelewana naye. Mume wangu mimi hasira zikambana kibubububu hivyo, wakampiga yule konda. Alivyompiga mpaka kituoni, bado mpaka kituoni ikabidi tujifanye sisi ni mabubu tu.
Weza kuongea.
Ya, kituoni wakatuonea huruma wakasema, inawezekana wewe konda ndo mkorofi kwa sababu hawa ni mabubu, wamekukorofisha nini? Ah, mimi nimepigwa sijui nini na nini. Kesi hivyo ikaendaenda. Yani sisi pale tulikuwa tunafikiria tu sharti letu la kwamba tusiongee na mtu yoyote. Ya, tunamshukuru Mungu tulifanikiwa. Tunafika nyumbani tukakutana na baba mwenye nyumba amekaa mlangoni anadai kodi.
Ha, na kodi pia.
Ya, anadai kodi.
Na mlichukua siku ngapi toka mwende huko mkurudi?
Kama wiki tatu hivi tuko.
Huko process za huko.
Ya, kama wiki tatu hivi toka tuko tumeenda. Tunarudi tunakutana na baba mwenye nyumba mlangoni. Amevimba. Sasa kilichomshangaza baba mwenye nyumba, sisi tumekuwa mabubu lini? Akati anafahamu fika mimi.
Jamani, ni story kidogo ambayo ina mkasa wa kusisimua, lakini ndani yake kuna vichekesho kama unavyoweza kuona. Hii ni XPlus channel ambayo inakurushia story mbalimbali, matukio ambayo wengi wanayasimulia makanisani na sisi huwafata majumbani kwao kutaka kujua kiundani zaidi. Kwa hiyo kama na una story kuhusiana na maisha yako, unaweza uka drop comment namba yako hapo tukakupigia ukaweza kushare na sisi mkasa ambao hautosahau na unautaka kuweka au kusimulia kama story katika maisha yako, basi na sisi tutakuja mahali popote Tanzania, hata ukiwa nje ya Tanzania. Da, pole sana. Kwa hiyo ukawa bubu, ni wewe bubu, mume wako bubu, baba mwenye nyumba sasa ndo anawasubiria anataka kodi.
Ya, baba mwenye nyumba anatusubiria na anataka kodi. Yani kilichomshangaza sisi tumekuwa mabubu lini? Tumerogwa au tumekutana na nini? Kwanza yani unajua kwa haraka haraka mtu huwezi kuamini swala kama
Mtu yuko serious anataka kodi hapo.
yupo serious na amevimba anatudai kodi. Alikuwa anatudai kodi toka muda mrefu. Sasa siku hiyo ndo kaamua kabisa mpaka mlangoni kwetu. Maana hizo wiki tatu anavyokuja alikuwa hatukuti. Anauliza majirani anasema hawa watu hawapo.
Safiri, vitu vimo humu ndani, vitu vyao.
Yeah. Yeah.
Sasa yeye mwenye nyumba sijui kama anajifikiria, alafu nashangaa tunarudi tumekuwa mabubu. Yaani hilo swali lilimchanganya. Kwanza sasa sisi pale tukaona kama anatusumbua. Tukaona kama anatusumbua sisi, tunachohitaji tufike ndani.
Kaenda kufungua mlango.
Tukaenda, mume wangu akaenda akafungua mlango. Baba mwenye nyumba anamsukuma, hakuna kufungua mlango hapa. Ikabidi mume wangu achukue kamba. Kamba, yani ile kamba. Afu mimi nilikuwa nimevaa kitenge kama hiki. Akamfunga nacho, akamfunga, akaona yani mwenye nyumba ni msumbufu
Ni mzee.
Ya, alikuwa anaelekea kama kwenye uzee uzee, lakini sio mzee sana. Na mimi mume wangu mwili umejaajaa, kwa hiyo ana nguvu nini. Amfunge baba mwenye nyumba, amweke kwanza pembeni. Sisi kuingia ndani tukapumua kwanza. Ikabidi tushushe pumzi, oh, kwamba tunakushukuru Mungu tumefika salama. Lakini ijapokuwa kwa mkasa kwa hivyo tukafika ndani, kile kijeneza tulikuwa bado tuko nacho tulichopewa kule. Tukakitua chini, mimi nikaona ni kadogo, nikawa nimeweka mezani.
Sasa wakati baba mwenye nyumba mmemfunga ilikuwaje?
Tulimfunga tukamwacha nje, atakayemfungulia ndo huyo huyo. Na mlango tukafunga kabisa kwa ndani kiasi kwamba hata apige abomoe labda. Mimi kale kajeneza kwa haraka haraka nikakaweka mezani, nikaona ni kadogo. Sasa nikawa napiga mahesabu, tunaingiaje haka kajeneza? Nikakumbuka kumbe kuna dawa tumepewa. Ile dawa mimi nikaichukua nikanyunyuza kwenye ile jeneza. He, nikashangaa jeneza limekuwa jeneza kubwa.
Inaweza likakuwa hapo
Likakuwa likawa kubwa. Yaani ndio kitu cha kwanza kilichonishangaza, nikaona kweli yani mafanikio yani hapa nayaona haya hapa.
hapa amefanikiwa.
Jeneza likawa kubwa afu ni zuri.
Kweli.
Ha! Unajua majeneza yanatisha, lakini ile jeneza lilikuwa zuri.
Hamna kawaida majeneza yanapambwa ndani, anawekwa pamba safi nini.
Ya, lakini lilikuwa kama ni la gharama kiasi kwamba mimi kwa hapa Tanzania nikiuza napata hela nzuri kabisa.
Ndio.
Mganga alikuwa amesema kwamba kwenye jeneza atangulie kulala mume wangu siku 7.
Analala.
Analala humo. Baada ya hapo mimi nitakupo naona kadri kitu kinachoendelea pale, mimi nitakupo naendelea kukiona kinachoendelea pale. Baada ya hapo mume wangu akishatoka mimi nitaingia. Sawa, mimi nikamwambia mume wangu basi ingia kwenye jeneza ulale. Mume wangu hakuwa mbishi kiukweli, kwa sababu wote tuko tuna shida, hakuwa mbishi. Akaingia akalala. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya 4 hivi nikaanza kuona amebadilika.
Amebadilika, amekweje?
Yaani amebadilika, anaoza sasa mpaka funza wanaanza kutoka.
Yaani ina maana alivyolala anakufa.
Yaani ni alikuwa amekufa kabisa, huwezi kuongea naye wala kwamba atakujibu, yani kama mtu aliyekufa amezikwa kabisa. Kwa hivyo mimi harufu ikawa inatoka kali, mimi mpaka nikawa naogopa hii harufu haifiki nje kweli. Nikafungua mlango. Nilivyofungua mlango nikatoka mpaka nje. Naangalia, nasikiliza harufu kwa nje haitoki. Ni ndani tu, mimi peke yangu ndo ninaisikia. Hivyo nikakaa, baadaye wale funza wakawa wanatoka mpaka wanakuwa wengi, na aliniambia wanavyotoka wale funza niwe na wazoa. Wakiwa wengi na wazoa na waweka kwenye begi, afu nafunga begi juu. Hivyo siku ya 6 hivi, ya 5, yani funza wakawa ni wengi, mimi ikabidi niwe na wazoa, lakini naogopa.
Funza kabisa.
Yani funza kabisa mzima anatembea. Nikawa nazoa, naweka kwenye begi nafunga. Mpaka wale funza wakajaa kwenye mabegi kama 4 hivi. Na bado funza wakawa ni wengi chini, mimi na wazoa wasifike mpaka mlangoni kiasi kwamba wakatoka nje.
Kwa alikuwa ameoza kabisa.
Yani alikuwa ameoza. Siku ya 6 alikuwa mifupa kabisa.
Hakuna hata nyama.
Hakuna hata nyama hata kidogo. Nilikuwa naogopa, lakini kwa kuwa nataka pesa. Aya, kwenye mabegi yale ninavyozidi kuweka, siku nikasema ngoja nifungue ile niangalie hawa funza.
Kuangalia wafunza.
Hii Nikakuta zimebadilika, zimekuwa pesa za Kimarekani.
Dola.
Dola, yani nikiwa namaanisha dola. Yani nilichanganyikiwa ndugu mwandishi kuona zile pesa. Kwanza nikawa najiuliza hizi hela za aina gani, nitatumia wapi?
Au ulikuwa uzifahamu?
Yani nilikuwa sizifahamu, nilikuwa naonaga tu kwenye movie hizo hela. Lakini nikajiuliza hizi hela mimi nazionaga kwenye movie, huku nitaenda kutumia wapi?
Sio zile nimezoea zile 10,000 zetu.
Ya, lakini kwa haraka haraka nikawa nawaza, na kama nitaenda kutumia, naanzaje kuzitumia hizi pesa?
Hapo mume wako bado mifupa.
Bado ni mifupa ipo kwenye jeneza, nitaenda kumuuliza nani? Siruhusiwi kuongea na mtu yoyote. Afu chakula ndani kimeisha. Yani nilichanganyikiwa ndugu mwandishi. Baadaye mimi ikabidi niwashe kasimu kangu hivi, nikawa na nani, kuna hadithi zile za mtandaoni nini, ndo nikaja kutambua kwamba ile ni pesa ya Kimarekani, ni dola. Baada ya hapo ikabidi nimpigie yule mganga kule
Aliyowapa una nini?
ya aliyetupa hivyo vitu, nikamwambia mbona hizi pesa ziko hivi, ni za Kimarekani, tunatumiaje huku Tanzania na chakula kimeisha? Akawa na tafsiri sasa yule mtu mwingine hivyo, akaniambia hizo pesa kama chakula kimeisha, wewe mtume mtu aende benki, wewe utoke na usitoke mbali na kwako, mtume mtu aende benki akazibadilishe, akishabadilisha atakununulia chakula arudi nacho ndani mpaka masharti yenu yatakapoisha. Ila kitu kilichonifurahisha ni nyie siku zile mmetoka mpaka kufika nyumbani bila kuongea na mtu yoyote. Mimi vyote nilikuwa nawaona.
Kwa ina maana mganga anakuwa anaona.
Ya, na mimi ndo nikawa nashangaa kumbe kinachoendelea hapa naona.
Waganga inakuwa ni mitego jamani.
Ya, akaniambia mimi kila kitu niliona, nilikuwa nasubiria simu yenu tu. Niliishiwa nguvu kwa kweli. Nikamjibu tu sawa, ila ingawa ilikuwa sauti ya unyonge sana.
Sawa baba.
Sawa. Baadaye nikatoka, kumbe hizi pesa zinatumika. Nilifurahi kweli.
Hapo mwazimu mume wako anasema hata akiwa mifupa poa.
Yani kwa kweli, yani hata ile hofu ya kuona wale funza iliisha. Nikatoka, kuna jirani yangu tulikuwa tumepanga wote pale, lakini vyumba viko tofauti. Nikamuita, nikampatia zile dola za Kimarekani. Hata yeye mwenyewe akashangaa, we, hizi pesa umezikuta wapi? Nikamwambia usiulize sana, naomba uende benki ukanichenjie hizi hela. Ukisha change hizo hela ninunulie vyakula. Naye alivyoenda huko, naye ni kama mimi tu hapa, wote hatujasoma,
Zuzuzu.
wakampa 200,000.
200,000.
Ya, akati mimi nimempatia, yani ninaamini huko atanunua vitu vingi. Lakini sikuwa na mawazo hayo sana ya kusema sijui ametapeliwa.
Pesa zingine zipo.
Pesa zingine zipo, nitachange tu. Akaniletea vile vyakula, mimi nikafunga mlango. Nimefunga mlango. Hapo kumbuka ni siku ya 6 mume wangu yupo kwenye jeneza. Baada ya hapo jioni hivi siku ya 7 sasa inaelekea, mume wangu nikashangaa amejirudi, ananiita. Ananiita. Ha? Nikasema mume wangu, wewe ni mzima? Naye ananiuliza kwani mimi hapa nilikuwa nafanya? Si nilala usingizi. Naambia mume wangu, yani ulikufa wewe, ulioza kabisa.
Funza.
Ulikuwa mafunza. Hapana, mimi nilikuwa nimelala tu, nimelala tu, tena sijalala sana, nimelala kidogo tu. Nikamwambia leo siku ya 7 leo mpaka umeamka wewe humu kwenye jeneza.
Hajijui maskini.
Ya, kumbe ukilala pale unakuwa hujitambui. Sasa ile siku ya 7 imefika zamu yangu mimi ya kufanyaje? Ya kuingia kwenye jeneza. Naogopa. Yaani naogopa, ingawa pesa nimeziona ni nyingi.
Kaanza kuogopa.
Yaani nikawa nafikiria maana mimi nitaoza kama ni alivyokuwa ameoza mume wangu. Mume wangu akaniambia basi ingia na wewe kwenye jeneza, zamu yako imefika. Mume wangu mimi nitaingia kesho.
Hey, unaogopa kuwa funza.
Yaani naogopa kuwa funza. Yaani ndugu mwandishi, hela hizi ziache tu.
Ndiyo jamani, mujifunze katika maisha, pesa ina gharama. Kwa hiyo Unavyoamua kitu kukitafuta kitu cha namna kama hii, ujue kina gharama, na usifikiri kwamba kuna pesa ambayo utapata rahisi rahisi, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe channel hii ya XPlus kwa ajili ya kujifunza kupata update na story kama hizi. Channel hii moja kwa moja inakuletea story mtaani, vile vile sehemu mbalimbali, lakini vile vile source yake, kama una story pia unaweza ukatu cheki hapo chini, basi tutaweza kushare story yako.
Akaniambia basi zamu yako imefika. Nikamwambia hapana mume wangu, mimi nitaingia kesho.
Sure.
Akaniambia mke wangu nataka kuvunja masharti, mbona tumefikia yani mpaka pesa naziona hizi hapa. Nikamwambia hapana, mimi mume wangu mpaka kesho. Yani mimi kesho naingia bila hata ubishi. Kumbe naogopa bwana nilichokiona. Yani natetemeka kuona zamu yangu ndio imefika. Basi baada ya hapo mume wangu tukawa tumekaa, kwanza akala chakula. Mimi hapo nikawa nina mpango wa kutoroka. Kwamba siwezi kuingia kwenye jeneza mimi mule natoroka. Mume wangu alikuwa amelala anapumzika sasa. Hapo ilikuwa kama saa 2 usiku hivi. Mimi nikabeba begi langu moja la pesa nikatoroka.
Kaondoka na pesa.
Nikaondoka na pesa begi moja. Kwamba hizi pesa nikizichange nitaanzisha hata biashara huko.
Kila mtu afe na chake.
Kila mtu afe na chake, ila mimi kuingia kwenye jeneza hapana.
Maskini.
Siwezi kabisa, yani kwa hali niliyoiona siwezi. Yani hata kulala usingizini nilikuwa naogopa.
Ogopa.
Nikabeba zile pesa nafika nazo nyumbani. Siku ya kwanza niliweza kuzitumia vizuri tu. Na siku ya pili napo nilizitumia, nilienda nikazichange nikazitumia. Huwezi amini ndugu mwandishi, kufika siku ya tatu zile pesa zikapotea.
Zipotea na begi au zenyewe ndani zikatoka.
Yaani begi halipo, pesa hazipo.
Pesa hazipo.
Nikawa nahisi wameiba, lakini kurudi kwa mume wangu nikasema siwezi. Yaani siwezi katu katu katu, hata itokee nini. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, baada ya kuona hilo tukio nikahisi hapa naweza hata nikafa. Kwa maajabu ya yule mganga naweza nikafa, ikabidi nikimbilie kanisani.
Jamani.
Ikabidi nikimbilie kanisani. Mimi kanisani nikaenda nikatubu, nikaokoka kabisa mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi. Nikaokoka kabisa, ikabidi nitubu yani kwa mume wangu, ndio hiyo story ndio nilikuwa sitaki kabisa.
Huwezi kurudi na mume wako bado ana pesa huko.
Na mume wangu sasa hivi ni kama mwaka mmoja umepita, lakini ni ana pesa, anatembelea magari, hata mwenyewe nishawahi kumshuhudia kabisa hivi kwa macho yangu, lakini kurudi kwake.
Yeye kama yeye vipi anakutafuta?
Kipindi nimetoroka alinifuata. Alivyonifuata mimi nilimwambia bibi yangu amwambie sipo. Mimi hapo nyumbani palikuwa na bibi yangu. Nikamwambia amwambie bibi yangu kwamba mimi sijafika nyumbani kabisa. Lakini alimwambia bibi yangu, mimi mtaalamu wangu ameniambia kabisa huyu mwanamke yupo hapa. Kwa nini wewe unaniambia hayupo? Bibi akamwambia hayupo. Bibi akawa amenikatalia kwa staili hiyo. Yeye akawa ameondoka toka hapo, hakujaga kuniulizia tena. Sasa sielewi kama yule mtaalamu alimwambia asije kunitafuta ama la. Mimi baada ya hapo nikaenda kuokoka, nikatubu kabisa, nikatoa hata ushuhuda wangu wote kwamba mimi kilichonikuta ni hiki na hiki, ndugu mwandishi.
Jamani, pole sana, ni mkasa ambao kwa kweli unatugusa, lakini tunajifunza kitu.